Nimefarijika sana na nimefarijika kuona kwamba timu hii sasa itaweza kuendeleza pale ambapo mmepokea kijiti kwa wenzenu, kuendelea kuimarisha ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini ushirikiano wa kimataifa, na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, lakini kuwasaidia Watanzania wote. Maana wizara hii jambo lolote unaloligusa linawagusa Watanzania wote. Lakini Mheshimiwa Waziri, nitoe shukurani nyingine kwenye eneo hili kwa namna ambavyo mabalozi mmejiongeza sana. Nadhani hii ni kwa miongozo ya viongozi wetu wakuu, lakini na nyinyi mmejiongeza sana. Mmekuwa mkifanya kazi za kitaalamu na kwa kweli mmekuwa mkitupunguzia gharama sana, kwa sababu mengine ambayo pengine timu ingelazimika kutoka Zanzibar ama kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kufanya baadhi ya kazi. Kwa mfano tu, kuna kampuni iko nchi fulani tunataka kuifanyia tu due diligence. Zamani ilikuwa lazima watoke watu 10 hapa, watu 5, 6 wanaenda huko. Lakini sasa kazi ile mnaifanya mabalozi, na kwa kweli mmekuwa mkiifanya vizuri. Mimi nimejenga imani kubwa na nitaendelea kuwa na imani ya timu hii kwa namna ambavyo kila mmoja kwa nafasi yake anavyoweza kuwajibika vizuri. Naamini viongozi wangu wakuu wameshatoa maelezo tofauti, naamini mtayachukua. Mimi nilikuwa na mambo machache, Mheshimiwa Balozi. La kwanza, utayari wetu ama utayari wangu katika kutoa mashirikiano na wizara yetu hii kwa kweli uko kiwango cha juu. Muda wowote, wakati wowote kukiwa kuna jambo, niko tayari kutoa ushirikiano nikiamini kwamba jambo hilo linaenda kulenga maslahi ya Watanzania wote, lakini linaenda kuisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ushirikiano wa kimataifa, lakini katika kustawisha hali za jamii yetu ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Jambo la pili, kuendelea kuangalia fursa kupitia ndani ya nchi na nje ya nchi, zile ambazo zitaweza kutusaidia. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka wakati ukiwa balozi, kila wakati tulikuwa tunazungumza kuona fursa gani tunaweza kuzipata kutoka nchi ambazo nyingine huko wewe na nyingine huko wewe, lakini ulikuwa unatushauri. Na kwa kweli tumepata mafanikio makubwa sana. Na bahati njema unaifahamu sana Zanzibar. Ukijua kwamba Zanzibar ni nchi ya visiwa na ni nchi inayojihusisha sana na shughuli za kitalii. Na kwa bahati njema vile vile ulipata kukaa kwenye wizara hii ya habari, utamaduni, nadhani wakati ule ilikuwa na utalii, unaifahamu vizuri. Zanzibar imekuwa ikipokea watalii wengi sana. Na watalii wale wanakuja kwa sababu ya mashirikiano mazuri na kwa sababu ya ushirikiano mzuri na balozi zetu katika nchi mbalimbali. Kazi hii tungependa sana iendelee vizuri, lakini tumekuwa tukipata wawekezaji wa nchi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Hii ni kazi yenu ambayo mlikuwa mnaifanya. Mheshimiwa, imeleta matunda makubwa sana. Wawekezaji wanaokuja tunakubaliana na wako wengine tunashindwana kutokana na terms kwa maslahi ya nchi, lakini wengi wako tunakubaliana na kazi zinaendelea vizuri.